Kwenye kali ya kitaa, kali yako tunaing'aza, wasanii msionekana tumewaletea mwangaza. Ili pindi la kijanja, habari hii sambaza. Kama wewe ni mkali basi kamata kipaza. Semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV ipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV. Oya, semeni kwa nguvu siwasikii, kupitia Kwaro TV. Chimbo lipo YouTube mida hii, macho yote Kwaro TV.
Kalia Kitaa. Kalia Kitaa.
Yes bana, ili Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, ili season ya pili ya Kali ya Kitaa. Bana, cha kufanya tu ni kutilia hapo kwenye Instagram, kwenye TikTok, tondosha komenti zako, hakikisha kwamba unajua leo tuko na wakali, tuko Chamazi kwenye headquarters za AMM, yani Adasco Mtumbadi, au sio, kwenye studio zake. Leo tumekuja kukutana na wakali ambao wanafanya muziki wa Singeli. So cha kufanya tu ni kutulia hapo ulipo na kuangalia uwezo wa washikaji zangu ambao leo nimekuja kukutana nao, au sio? Mimi naitwa Mazing Zong Bisho Swazi, natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo babako na mamako walikuwa na sababu ya kuja kucheza. Yaani ukija utaacha ndala. Achoka kuelekeza alela.
Kalia Kitaa.
Yo, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini mashavu ya kutosha nangu pale YouTube, au sio bana? Cha kufanya tu ni kudondosha komenti zako kwa kile ambacho utaweza kukiona hapa ambapo leo mimi natokea. Bana, leo niko live hapa Chamazi kwenye headquarters za studio za producer ama DJ ambaye anafanya vizuri sana, namzungumzia Adasco Mtumbadi. Hii hapa ni AMM headquarter. Niko na washikaji zangu hapa. Mambo vipi?
Kama ka
Bwana, unajulikana kama nani mzee wangu?
Sun Voice.
Sun Voice. Nakuja. Mwanangu vipi?
Kama ka Dege MC.
Bana, unakwenda kama nani? Dege MC.
Yeah.
Bana, kwenye AMM Record wewe ni uko chini ya lebo ama inakuwaje?
Mimi nipo chini ya lebo.
Uko chini ya lebo.
Ndio.
Mpaka sasa hivi una muda gani kwenye lebo ya Adasco Mtumbadi?
Yeah, na muda
Muda mrefu. Kama vipi sasa mzee wangu, watu wako hapa wanakusikiliza na kuona sasa hizi kupita Kwaro TV, wanatamani kujua una muda gani kwa Adasco?
na kama miaka miwili.
Miaka miwili. Ulipotoka na hapo ulipofikia, unahisi kuna hatua gani ambazo umezifikia baada ya kuwa kwenye lebo ya producer ambaye anafanya muziki mzuri na jina lake ni kubwa, ukizungumzia kwenye A-list ama producer ambao wanafanya vizuri kibongo bongo kwenye muziki wa Singeli, huwezi kushindwa kumtaja Adasco Mtumbadi. Kwa upande wako ulipofikia, unaonaje?
Da, cha kwanza namshukuru Mungu kwanza, sehemu ambapo nipotoka mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kunikutanisha na blaza na kuweza kunisupport. Yeah, yani mambo yapo mengi sana, lakini kikubwa namshukuru Mungu.
Kwa upande wako Sun Voice, una muda gani ndani ya AMM Record?
Mimi bado mchanga bwana, na mwaka mmoja. Mwaka mmoja.
Mpaka sasa hivi unajiona wapi? Je, unaamini kupitia AMM Record kuna sehemu yote ambayo unaweza kufika?
Kikubwa nasema mimi siongei sana, lakini ndani ya mwaka mmoja ambao nipo hapa, kazi zangu zinaonekana na mashabiki wanajua ninachokifanya.
Kuna makubaliano gani ambayo ameingia na Adasco? Kwa sababu swala la management inakujaga kuleta shida baadaye. Unakuta msanii anasema yuko chini ya mtu fulani anafanya naye kazi, lakini kuna kuwa hakuna makubaliano ama maandishi yote ambayo nyinyi baina ya pande mbili mmeingia, lakini baadaye sasa itakuja kutokea unaona mtu analalamika. Je, kuna makubaliano yote ambayo ya kikazi, maandishi, ama mnafanya kazi kishikaji?
Maandishi hakuna. Sisi nafanya kazi sio kishikaji, sisi ni familia, ushaona? Ya, ila tuna misimamo yetu. Kwa unapokuja kwetu tuna misimamo yetu. Kwa si mimi au rafiki mwenzangu Dege hapo, hatuwezi kufanya kazi bila mtu kupitia kwa brother.
Yaani inamaanisha kwamba ikitokea show ama ikitokea issue yoyote ambayo inamhitaji Sun Voice ama Dege MC, lazima watu waonane na Adasco.
Ndio kabisa hivyo hivyo.
Okay, kwa upande wako Dege, Singeli ipo kwenye engo tofauti tofauti, watu wanaimba muziki tofauti tofauti. Je, kwa upande wako Dege, aina gani ya muziki ambao unaufanya kwenye Singeli?
Mimi kwa sasa hivi nafanya mziki wowote. Mara kwanza nilikuwa naimba mziki ule wa bakola ule wa zamani ule. Ila nilipokutana na blaza akanitengeneza, toka huko ingia hapa, tuanze hapa, tufanye hichi, tufanye hichi, tumalize kile, tuendelee vile. Kwa hiyo Yani kwa sasa hivi muziki yote yani nafanya, na uwezo wa kuperform muziki yote.
Upande wako Sunny Voice kali kabisa.
Mimi nafanya singeli flashback.
Singeli?
Flashback.
Changanya hapo sasa, mbona shule ya tupo hapo kama unavyojua singeli. Ni muziki wa Uswahilini nyumbani kabisa kule polini, unajua zile. Sasa ukiwa flashback unachanganya. Yaani imekaja ni muziki gani katika singeli sasa hiyo? Maana hiyo ni mpya hiyo naisikia kwako.
Kwanza mbali na muziki naofanya, mimi ni mwandishi, ushaona? Yeah, mimi nafanya kila aina ya muziki. Japokuwa kwenye muziki huu ambao nafanya ambao ni singeli flashback ndio watu wamenijulia huku na mashabiki wamenijulia huku. Mimi nafanya singeli ambayo nachukua vitu vya Wakongo wa zamani na vichanganya na vitu vyangu tunaondoka. Ushaona? Yeah, kama ufuatia ngoma zangu nimetoa ngoma kubwa kwa mfano. Yeah, nahisi mimi ndo msanii ambaye nimeanzisha ule mfumo. Walokuja nafuata kwenye nyayo zangu tu.
Sasa na kesi moja ambayo hiyo nimekutana nayo katika kupita kupita kwangu. Wasanii ambao mnachukua nyimbo za kitambo au nyimbo ambayo ishafanywa kwenye version nyingine, then unakuja kufanya kwenye version yako, I mean kwenye singeli. Hiyo imekuja kuleta shida. Inaonekana kuna wasanii wanaumia, wanasema kwamba washikaji hawatumii nguvu sana, hawatumii akili, unajua wanaondoka kiwepesi wepesi. Imekaja kwa upande wako?
Hamna kitu chepesi bro.
Ndio.
Pia ninatumia ugumu, alafu hata ukiangalia ngoma zangu, vitu vya zamani mimi naweza nikachukua kolasi yenye baa mbili, alafu vitu vilivyobaki vyote vikawa ni vitu vyangu. Si pia ninatumia nguvu. Anaongea hivyo yupo wapi? Anaiti ngapi? Si ambao tunafanya hivyo pia tunaiti brother. Tuna ngoma kubwa. Hivyo hivyo tunafanya hivyo lakini tunasikilizwa ba.
Tuzungumzie project yako ile ya kwa mfano, project ambayo nimefuatilia kwenye YouTube channel yako, katika video 17 ambazo umeupload, video ya kwa mfano na audio ya kwa mfano ndio video ambayo ina viewers wengi, yani ina namba kubwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Je, kuna vitu gani ambavyo umevipata kupitia ile track? Kwa sababu inaonekana ni track ambayo imekubalika na ina mapokeo makubwa. Je, kitu gani ambacho kimebadilika kuanzia pale kwenye kwa mfano?
Ukizungumzia kwa mfano na ukizungumzia Sunny Voice kabla ya kwa mfano, mabadiliko hapo ni makubwa sana, ushaona? Ya brother, tulipotokea Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, ila baada ya ile ngoma nahisi ni ngoma ambayo imebadilisha maisha yangu.
Maisha yako yamebadilikaje hapo? Watu wataka kujua. Yani sasa hivi una gari, mzee mwenzangu, ulikuwa unakaa chumba cha 50,000, sasa hivi mzee mwenzangu unakaa chumba cha master. Yani tunatamani kujua ama imekutengeneza yani kwenye ukubwa au imekutoa kwenye ukubwa kutoka pale ulipokuwa kwenda sehemu nyingine. Yani natamani kujua kwenye hilo.
Kwanza ni ngoma ambayo imenitambulisha vizuri kwa mashabiki, wameniamini, ushaona? Alafu ni ngoma ambayo alhamdulillah inanipa ugali mpaka leo mimi naishi. Sio kupitia ngoma kwa mfano, nimetoa ngoma nyingi lakini hiyo ndio ngoma ambayo inasababisha mimi naishi na.
Ndio ngoma ambayo ina numbers kubwa katika video zako 17 ambazo nimezifuatilia. Hiyo ndio ngoma ambayo iko na numbers kubwa. Almost kama ina viewers 68,000 kama sijakosea kwenye YouTube.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Kabisa.
Ndio maana sasa nataka nijua, mashabiki wanatamani kujua hiyo nyimbo imekupa kitu gani? Kuna vitu ambavyo vimekupa?
Vitu vipo kabisa.
Ipo. Usubiri tutaviona. Kwa upande wako Dege mwanangu, sio nimekusahau. Unajua ni huyu mwanetu kabisa familia. Kwa upande wako Dege, Dege, hivi nyimbo gani ambayo ushaifanya ambayo unahisi imekutoa sehemu moja na imekupeleka sehemu nyingine? Ngoma ambayo ushaifanya ambayo katika nyimbo zako zote hiyo nyimbo unaishukuru, yani ukisikia na ya huyu ni Dege MC.
Mimi kwa ni nyimbo zangu ambazo nasema imeweza kunibadilisha au kwa imeweza kunigia hatua, ni nyimbo ambayo naweza kufanya Ololo ile. Sawa. Ololo ndo nyimbo ambayo niliweza kuifanya ile remix, nikawashirikisha makaka zangu Budazoni na Jeusi, nao walikubali, tukafanya iko kitu sawa, nao wakasapoti kwa uwezo wao, na nashukuru Mungu imeniheshimisha Ololo.
Sawa, hili ni swali la kizushi kwangu nyinyi washikaji zangu. Ulishakutana na msanii akakuvimbia, msanii mwenzako wa Singeli, yani akakuvimbia?
Wapo, alafu sio kijua mimi hata ukinivimbia mimi sijali.
Unaweza kutajia msanii mmoja ambaye wewe ulimrespect kama brother, ulikuwa unamkubali, lakini siku ambayo ulikutana naye ulihisi kama kuna hali ya brother kama anakuvimbia au kama anakukataa vile?
Wapo lakini tunalindana heshima kidogo sana.
Sasa heshima na sisi tunataka kutengeneza kwa sababu tuko katika kutengeneza muziki, unajua hiyo imekuwa ni romance ya wasanii wengi ambao ni underground, wanalalamika kwamba mabrother ambao wameshafika au wasanii ambao tayari washafika sehemu fulani wanakuwa ni ngumu sana kuwapa support pale ambapo msanii unakuta anahitaji msaada fulani.
Ndio maana nikasema hata kama ukinivimbia mimi sijali.
Eh?
Ya, mimi sioni maana ya kuwaweka wazi.
Basi ndugu yangu Dege MC, wewe nyosha, nitajie msanii ambaye ashakuvimbia, ushakutana naye ukatamani msaada fulani au ulitamani tu kuwa naye karibu kwa ushauri au namna gani, si unajua zile, lakini unaona brother kama ananikataa hivi, kila nikimtafuta sometimes namcheki WhatsApp labda au nampigia simu, lakini unaona kama anakutupa tupa hivi. Ushakutana na hiyo issue
Wapo, ila yani hapa sio sehemu yao yani wa kuwataja au vipi, kwa sababu mimi hapa umekuja kuhoji kuhusu
kuhusu muziki wako? Of course.
muziki wangu. Kwa hiyo hivyo vitu naona kama
Basi watu waachane wasanii ambao wanawavimbia wasanii wao au wanawavimbia wasanii ambao bado hawajatoka, wanatafuta nafasi afu wanavimba. Wewe una neno, toa neno moja kwao wasanii hao miausho.
cha kwanza tufanye mziki, sawa, tufanye mziki, kazi ziongee, yani usiongee wewe alafu pia yani tufanye mziki, wewe usiongee, watu ndo wakuongelee zile za kujiita mi king sijui mi nani, alafu unaweza bro, kuna wasanii mpaka leo hawana nyimbo, yani nyimbo ya maana hawana, lakini tunaona na zao, mimi ndo king, mimi sijui mfalme, mimi nini, najua zile. Lakini msanii huyo na hakika kabisa ukikaa naye hivi, yani ukikaa naye bwana, mwaga wino ni mwage wino, atoboi. Kwa hiyo kikubwa tufanye kazi, kazi ziongee, sawa. Kidogo ulichobarikiwa hicho, sawa, usimuone mwenzako kama namna gani vipi, yani tuishi kwa love. Ndo mziki wetu utakuwa hivyo.
Ndugu yangu Sunny Voice, neno moja kwa wasanii ambao wanawavimbia watu alafu hawana kitu, maelekezo mabovu.
Mimi neno kwao kwamba namba ziongee, kazi ziongee, afu tuache mashabiki wao ndo waamue.
Na burudani.
Basi, na kuna msanii mmoja nishia kumsikia interview yake moja, alikufanya press, anadai yeye ndio rais wa Singeli. Ushakutana na hiyo interview?
Yeah.
Ushakutana naye?
Yeah.
Sasa yule mshikaji wetu yule mshikaji wetu unamzungumziaje? Maana akasema yeye ndo rais na yeye sasa ndo atakuwa sasa hivi anagaa vyeo kwamba akitaka kumpa mtu ubunge anampa, akitaka kumpa mtu ufalme anampa. Na ukiangalia yeye kuna watu amewakuta mabrother ambao sisi tunaamini hao wana deserve kupewa kile cheo. Wewe ukiwa kama mtu ambaye kwanza mnaendana age au sio bwana, na maybe unaweza kuwa ni mdogo wako au ni mshikaji wako, wewe unampa ushauri gani au unamwambia kitu gani kwa zoea ambavyo ile kauli ambayo alitoa
Kwanza kutakuwa na wafalme wa Singeli wangapi?
yeye rais kasema
Hakuna rais wa Singeli kaka. Hakuna rais wa Singeli, hakuna. Shona. Hakuna rais wa Singeli.
kuna rais?
Hakuna rais wa Singeli.
Ndugu yangu Dege MC, hiyo interview ushakutana nayo? Kuna msanii mmoja hivi anasema yeye ndo sasa hivi sasa yeye ndo president of Singeli na yeye ana uwezo wa kugawa vyeo au akatoa appreciate kwa watu ambao wanakuja kwenye Singeli au ambao mabrother vile ambao waliwakuta. Wewe ile kauli unaizungumziaje ukiwa kama msanii mchanga ambaye unakuja maybe ukapata nafasi kubwa ukawa pale, unaizungumziaje kauli kama hiyo?
Unajua mziki wa Singeli si hatuna mfalme, hatuna rais, sawa, wala hakuna mwenyekiti wala mbunge wala katibu, sawa, kwa sababu mziki wa Singeli mjomba wangu hauna mwenyewe. Kuna watu wanaimba bro, yani kuna watu wanaimba hapo chini, sawa. Wewe ambao ulipata nafasi hapo juu hapo, usijisahau mpaka maneno kukutoka, sawa. Unajua hizi interview zetu leo umenyoji mimi hii naishi, sawa. Kuna leo na kesho. Sasa kesho utapokuja kuanguka, watu wakija kupandisha ile, utojisikia vizuri, sawa. Na pia unawezekana ukakosa kabisa msaada, kwa sababu kuanguka kupo, yani kwa binadamu, yani kupo. Leo hii upo hapa, kesho. Kwa hiyo tusipende kumaliza maneno afu, yani kikubwa ni kazi, kazi ziongee basi. Yani.
Bana, hiyo wanangu mna refresh sana zoea ambavyo mnajielezea na mnaweza kujua kujibu maswali yangu. Sawa.
Kwa upande wako Sunny Voice, ukiachana project ya kwa mfano project ambayo umefanya vizuri na imekutambulisha kwenye mziki, na by time niliona ulifanya remix ya Nakupenda ya Zuchu, challenge ambayo pia imeenda viral kinoma noma. This time around nimeona umeachia ngoma yako ya Omaya, au sio bwana? Nimefuatilia pia kwenye mitandao nimeona mpaka sasa hivi almost ina kama viewers 4,000 hivi na point kadhaa. Shabiki anatamani kujua nguvu ambayo imetumika kwenye kwa mfano na Omaya. Kwa nini Omaya mpaka sasa hivi bado haijasogea sogea? Kwa upande wako unazungumziaje hapo? Unaona unahisi wapi ambapo mmefeli? Je, management yako imefeli wapi? Imeshindwa kuweka nguvu tena kwenye Omaya iweze kuondoka?
Kuna sehemu ambayo tumefeli, lakini mashabiki ndo wanaamua, kanarudi pale pale. Kwa mfano ni ngoma kubwa brother.
Nimesikiliza naona nataka nijue wapi sasa, au yule mganga wetu hamjamlipa vizuri?
Wakawa kutulia, Omaya hiyo narudi tena mara ya pili, afu wenyewe watasema.
Sio? Kwa upande wako Dege MC, tutegemee project gani ambayo sasa hivi karibuni, au sio bwana? Kwa sababu nilipofika hapa headquarter nimesikia kuna chuma kinapikwa mule ndani. Sasa kwa mimi kila next sasa huu Dulla Makabila uko unanichanganya. Hapo nasikia it's my name Dege hapa, ngona nachoka kuelekeza. Tuzungumzie project ambazo zinakuja zina uhatari gani na vijana wakae mkao wa kula kiasi gani, Dege?
Kazi zipo na kuna project mpya hapo soon tu taiachia, sawa. Sisi namshukuru Mungu the way ninavyoishi hapa, sio watu wa kuongea ongea, ni sio watu wa kuchamba chamba sana, sawa. Kwa hiyo sisi kazi ndo zitaongea, sawa, na mashabiki wao ndo wataamua hivyo tu, maneno ya kwao, kazi za kwetu.
Nachoka kuelekeza. Bana, ili Kwaro TV kwenye Instagram niko na shikaji zangu kutokea headquarters za AMM au sio bwana Chamanzi, kwa producer ambaye ukizungumzia producer ambaye anafanya vizuri kwa sasa Tanzania, huwezi ukashindwa kutaja jina la Adasco Mtu Mbadi. Na hapa ni makao makuu, sehemu ambayo ngoma zote kali, iti zote kali ambazo unazisikia huko kwenye radio, unazisikia kwenye TV, unazisikia kwenye pikipiki, kwenye bajaji. Hapa ndipo ambapo mziki mzuri unapikwa. Au sio bwana? Mimi ni Thomas Zing Zong, Zera Maelekezo. Bana, tusongee sana. Ngoja niwaachie kipaza washikaji zangu wa kuonyesha jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya na jinsi gani ambavyo wanaweza kufikisha mziki wa singeli mbali na hapa ambapo saizi umefika. Au sio bana? Don't go anywhere, chillax hapo hapo, shondo kwanza inaanza. Nachoka kuelekeza. Alela shu.
Kalia Kitaa.
Yes sir, bana, ni muda wa show time, show busy kama nilivyokuambia, tulia papo kwenye Instagram, kwenye TikTok, wanangu wa YouTube naona dondosha comment yako. Hii hapa ni show time, niko na mwanangu Dege MC, niko na mwanangu Sunny Voice, mzee wa mapenzi, mapenzi leo mapenzi ni mengi sana, hatari wakali mtiti. Bana, nachoka mimi. We Dege.
Anaitwa Kwaro mkali wewe. We. Sikia. We. Huyo eti niseme siseme, niseme siseme, niseme siseme, niseme siseme. Sikia, ex wangu ana bwana wake, bwana wake ana demu wake, piga makofi mawili matatu amehela kwake. Nasema ex wangu ana bwana wake, bwana wake ana demu wake, piga makofi mawili matatu amekula kwake. Eti mama na iligoma kama lege, kila mtu acheze kivyake. Ai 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 ai. Na umdundo kama lege, kila mtu aruke kivyake. Ai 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 ai. Leo hakuna fagio, hakuna fagilie nani. Ukijiona unapawarusha mabawa hewani. Hakuna fagio, hakuna mfagilie nani. Ukijiona unapawarusha mabawa. Mwanangu mtupa taratibu, usizue tafalani. Maana wanangu wanacheza kama wana mashetani. Eti taratibu usizue tafalani, maana wanangu wanaruka kama wana mashetani. Dada kibambiwa sikatae usione aibu, kikataa shoga yangu tashusha faibu. Kibambiwa sikatae usione aibu, kikataa shoga yangu tashusha. Eti basi na iligoma kama lege, kila mtu acheze kivyake. Ai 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 ai. Na umdundo kama lege, kila mtu aruke kivyake. Ai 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 ai, sikia. Ai ai ai, kama temasai haiwezi divai kale wambo na chini ya kai twende kamtomasa lipomshika kwenye paja kaluka paka ikamata kataneska menasa urata takaichapa kakina yaka achambo na utata masuzi yacha sijefungiwa basata womedata na iligoma kama lege kila mtu acheze kivyake. Ai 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 ai, na umdundo kama lege kila mtu aruke kivyake. Ai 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 ai, he, na ni kibunge mwepesi simshike polisi mwenzako mwendo watu hatari wewe.
Hatari kabisa
Anaitwa Mkali Kwaro huyo. Sikia eti basi huyo huyo wanangu, piga makofi kwa spidi, sogea mbele njoo wewe. Nasema piga makofi kwa spidi, sogea mbele njoo wewe. Ilikuwa siku ya kwanza mikukutana naye, dada kanipa namba kasema cheki baadaye. Basi kama utani kaanza kuchati naye, dada mendo yule ulosema cheki baadaye. Mtoto yupo bomba, yani yupo mashallah, ana rangi fulani mtoto kama chotala, ana bonge la zigo, mtoto wigo wigo, pande zake Manzese kimkosa migo migo. Kumuona Mungu kapanga, kitambo likuwa namuona kwenye runinga, mimi nilimuona kwa TV, mimi nikamsikia kwa redio, mimi nilimuona kwa TV, mimi nikamsikia kwa redio, mimi nilimuona kwa TV, mimi nikamsikia kwa redio. Mimi natamani nimfuate simwache kila hatua, naogopa baba yake polisi, kweli atakubali. Mimi mambo mengi nawaza itakuwaje nikimchiti. Mimi nataka nipeleke mahali kwa mchumba wa geti kali, najiuliza wazazi wake watakubali. Ana bonge zigo, toto wigo wigo, pande zake Manzese kimkosa migo migo. Kumuona Mungu kapanga, kitambo likuwa namuona kwenye runinga, mimi nilimuona kwa TV, kwa redio, mimi nilimuona kwa TV, mimi nikamsikia kwa redio. Wanangu piga makofi ncho, mbele mbele ncho, we makofi ncho, mbele mbele ncho, basi piga makofi ncho, mbele mbele ncho, we makofi ncho, mbele mbele. Wanangu piga makofi kwa spidi, sogea mbele ncho wewe. We piga makofi kwa spidi, sogea mbele ncho wewe. Sikia, kama msela unakuja mbele taratibu taratibu. Kama muuni unakuja mbele taratibu taratibu. Wena katikati cheza fulai, weka tujidai, cheza fulai, weka tujidai, cheza fulai, weka tujidai, cheza fulai, weka tujidai, cheza fulai. Anaitwa Kwaro Mkali wewe huyo. Sikia huyo. Sikia. Baby, sitorudia makosa, naomba nipe nafasi. Mwanzo kusema sikupendi mimi niliropoka, naomba nisamehe basi. Basi, sikatai ulinipenda sana, sikatai kama mimi ni malaya sana, sikatai chanzo cha gomvi kwenda kupima, ndo maana sikujali hata kama tumeachana. Na nilichobugi mimi prupa kama kaprupa katandika, nikawa nikitoka jobu napita kwa madanga na onga wananipa, nikasahau nyumbani kuwa nina mke kirudi uhakika, nikaendekeza umalaya, leo tumeachana, eti ndo najutana. Nami nadhani hukunyamini roho yangu imani, sema na mimi. Nami nadhani hukunyamini roho yangu imani, sema na mimi. Da, hadisi na hadisi, hadisi leo, hadisi na hadisi, tumeachana, hadisi na hadisi, hadisi leo, hadisi na hadisi. Sikia huyo, oh my God, oh my shit, nakosea wapi? Kweli makosa tumombi wa binadamu, yeka nikosea mara ngapi? Sani mi sipendagi kugombana naye kabisa, sitaki. Kuna muda na makosa na mashtanda ni makosa kama laki. Kwani iko wapi shule ya mapenzi nikasome? Kama ikitokea siku nataka kurudi simkose.
Mana kitani nachekwa kishenzi kisawe. Mama, ikitokea siku nataka kurudi kwangu okay. Na nami nadhani ukunyamini roho yangu imani sema na mimi, nami nadhani ukunyamini roho yangu imani sema na mimi. Hadisi na hadisi, hadisi na hadisi, hadisi na hadisi. Huyo Mungu wangu nakuomba unatenda, nashukuru kwa kunipa uzima. Wengine umewalaza kwa vitanda, mimi umenibariki nguvu na tena. Wewe ndio unafanya mimi naishi kwa uhai, wewe ndio unafanya paka mimi napumua. Amkali wewe noma.
Bana, da bana, wakali ni wengi sana. Bana, umeweza kuona uwezo wa Dege MC zaidi ambavyo anaweza kufanya vile ambavyo muziki wa Singeli unataka. Au sio bana? Tulia hapo hapo, kazi bado ipo. Niko na Sunny Voice kali kabisa mwingine huyu hapa kutoka AMM Record Label. Bana, Sunny Voice, it's your time sasa hivi kuwachapa ndugu yangu. Yaani ni muda wa kuwachapa, wanyooshe watoto wadogo. Nachoka kuelekeza. Sunny Voice, twenzetu mwanangu. Tuko live, hakikisha maelekezo unazingatia. Wakali mtiti.
Wanamuita Kwaro mkali. Tunaimba mapenzi sasa. Ah, we.
Da, nafsi yangu nilikupa unitunzie mpenzi, la wenye pesa walikudanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Ulinipa majeraha makubwa moyoni, ila nimemuachia Maulana.
Ah, we, mapenzi yanauma sana. Tunaimba mapenzi tena.
Sikia, nawaza kwa mfano Adamu kama asingelikula tunda, mapenzi yangekuwa wapi? Kwa mfano nisingetaka mapenzi kujihusisha nayo, vipi ungenisaliti? Kama mimi tu ulinichiti vile, je uliye nayo tamchiti vipi? Utaelekea wapi siku na yeye akisema kutaki? Natamani nifunike ukurasa wa mapenzi nisijisumbue kusoma. Mistake, mistake kuyasikia mapenzi nisije nikazikwa na ngoma ya nini kutwani alilie mapenzi wakati hata njuruku sina. Mistake, mistake kuyasikia mapenzi nisije nikazikwa na ngoma. Da, nafsi yangu nilikupa.
Ah, tunama humo. Tunaimba mapenzi. Sikia.
Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, oh, oh. Nitazidi kukupa penzi moto moto, mapenzi kupendana so mchezo.
Sikia.
Pusha washa, nina stress imejaa kwenye kichwa. Sogeza kitika nikueleze machache nilonkuta. Kuna kijana ananisumbua sana, mke wangu raha ana, nyumbani amani hakuna. Asizani labda mimi mkimya sana, mwambie naumia roho yangu, nisije baadaye mikupata lawama, ni karibu sifi yangu, kimona mwambieni.
Ah.
Nitakufa naye eti mwambieni.
Ah. Mapenzi yanauma sana. Sikia hii.
Eti ingekuwaje maisha bila mapenzi? Nawaza ingekuwaje, na ingekuwaje tuishikiza bila mwenzi duniani, ingekuwaje? Na itakuwaje nikikukosa mpenzi? Nawaza itakuwaje. Swendalesi hata kesi utosikia, na sitaki nikukose baby. Wewe hapo nitapanda nawe kilimani, mimi hapa utashuka nami kilimani. Siko radhi kona unapitia shida, na wakati wote tulichumia juani. Tanzania pia nchi yetu ya amani, hata mimi nawe tutaishi kwa amani.
Kugombana kwenye penzi kawaida. Sikia. Usende mbali na mimi, mimi bado nakupenda. Usondoke mbali na mimi, mimi bado nakupenda. Usende mbali na mimi, mimi. Usondoke mbali na mimi. Maana nini? Robo saa haitoshi nusu saa. Robo saa haitoshi nusu saa. Hata masaa hayatoshi kusema na wewe. Wanamuita Dasco Mtumbadi. Tunaimba mapenzi Kwaro mkali bado. Usende mbali na mimi, mimi bado nakupenda. Usondoke mbali na mimi, mimi bado nakupenda. Usende mbali na mimi, mimi. Usondoke mbali na mimi. Eti nakupenda sana, nakutaka sana, nakupenda sana, nakutaka sana. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, oh, oh. Nitazidi kukupa penzi moto moto, mapenzi kupendana so mchezo, oh, oh. Usende mbali na mimi, usondoke mbali na mimi. Tunaimba Omaya sasa. Mapenzi yanauma sana. Hii ni kwa wale walioachwa kama mimi. Hii yao hii. Mziki sia sana. Sikia. Kanacha kanichiti la bado na misi yake mazoea ndo ananichanganya, sikumwacha kwa mikiki pengine ibilisi alipomwambieni nampenda sana, sijui alikosa kipi mpaka kanichiti, labda simrizishi lakini hapana, huenda so riziki na Mungu akubariki, mimi kwa na yeye meshindikana. Dibedi kasam kahona hihe tumpasi hahe omerija, nilimwaga jasho na damu kwa ajili yake, lo mapenzi yote yamekwisha. Tunaimba tena, tunaimba tena kwa heshima, mapenzi ya Kihindi haya. Sikia. Kanacha kanichiti la bado na misi yake mazoea ndo ananichanganya, sikumwacha kwa mikiki pengine ibilisi alipomwambieni nampenda sana, sijui alikosa kipi mpaka kanichiti, labda simrizishi lakini hapana, huenda so riziki na Mungu akubariki, mimi kuwa na yeye imeshindikana. Nampenda kaniacha peke yangu, mwenyewe naumia na roho yangu, nilitaka milele awe wangu, siamini kaniacha peke yangu, nitaweka wapi sura yangu, santafanyaje ndugu zangu? Leo aibu kwangu, ameniacha nini dibedi kazam.
Kalia Kitaa.
Okay. Bana, kama ulivyoweza kuona washikaji zangu jinsi ambavyo wanafanya, au sio bwana, nilikuwa na Sunny Voice, nilikuwa na Dege MC, au sio bwana, kutokea makao makuu kabisa ya AMM Record Label hapa Chamanzi.
Taarifa na burudani.
Au sio bwana, cha kufanya tu mshikaji wangu, mashabiki zetu wa Kwaro TV, washikaji zetu hapa, cha kufanya ni kuondoka nao kwa sababu mziki ni mkubwa sana ambao wanaofanya. Umesikia windi windi humo ndani, umesikia mangoma zamani, yani umesikia mziki mkubwa sana. Eh bana, itakuwa ni uchawi Kanaambia swa kali, nachoka kuelekeza. Mimi Mazing Zong Bisho Swazi atoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo babako na mamako walikuwa wanakuja kukataza kucheza. Hii ni Kwaro TV, taarifa na burudani. See you next time. I got you, but you got me. I